Sasa nikwambie ukweli, katika vitu ulivyokosea ungenitukana mimi peke yangu, sio kuniingizia hichi kiumbe kilichokaa pale kinakula chips huku kinachora. Umesema Maila, story imejirudia. Sasa wewe utaiandika. Yaani ndio utatoa kitabu chetu mimi na Maila. Oh, Farao and Poppy. Oh. Ah ah. Mimi siwezi jamani. Kwani wewe unamuogopa nani? Mawigi yako kwanza na mablashi mawili siyatumii. Nataka nikupe unachana ukiwa unaongea na mimi uchane nywele kwanza. Chana mawigi. Alafu kama unahisi kuna mtu unamtishatisha, Alabi ni kitu ambacho unakimiliki. Polisi ni wako pale, kuna Central kama unasema kesi yangu ipo. Hiyo kesi uliokuwa na wewe mbona mimi sina? Mbona umechukua Alabi ya leo tena 2025 wakati ushasema una kesi yangu ya zamani? Afu nimekuchekeaga sana miaka ya nyuma, umenisumbua sana, umeniharibia sana mafuta na nauli we dada. Umeshanipeleka sana polisi kipindi Gigy Money nikiwa na mtoto mdogo. Unajua kabisa uwezo wangu wenyewe ni wa kupambaniza. Huku ninunue Lactogen, huku nimfanye nini? Unanipeleka vipolisi. Afu kajua sasa hivi bado ni yule yule. Wewe mimi nitakufyonza. Eti kaenda kuandika umenitishia amani, umesema utanipiga. Wewe bila kupigwa tu maisha yenyewe kupiga. Mimi nikamata na kupiga au nakutemea tu kozi pu. Vitisho tu unanitishia maisha. Maisha umeyatishia wangapi maisha? Wewe mwenyewe unanitishia mimi maisha. Wewe unanitishia mimi polisi. Babangu kama alikufa na gonda zake na alikufa kwenye majukumu yake, mimi wewe sikuogopi. Mimi mtoto wa polisi kudadake. Sasa mimi sikuogopi. Alafu hujui sasa. Kituo gani unashtaki? Maana Central shangazi yangu Meli ndio yuko pale juu. Au hapa hapa Oysterbay, niambie kabisa nimpigie kakaangu Henry na Noeli. Yaani wewe unijui mimi wewe. Mwanasheria wangu Ruben sijui kalala sio atakuwa macho au Abilati. Maana baby sheria ninayo, hela ninayo, time ninayo. Alafu usichokijua sasa hivi Gigi wa zamani alikuwa ana vipombe pombe, sio vifegi fegi. Sasa hivi niko very sober na nitadili na nyinyi kwa akili timamu. Nyinyi si vichaa. Kila mtu anaumwa ila tumezidiana. Wewe pona kwanza. Mtu una sura 398. Unajua kwa maana sura moja, huo ni aibu. Eti unatafuta kabisa tagi. Eti umewashinda kina nani? Hakuna nilomshindwa. Ah, wenzi wote mmekimbilia polisi, sio wewe. Sio huyo nani huyo? Wanasema nani? Eti kuna mtu anakomenti umemshindwa Ankoti. Mimi nina voice za karibu na polisi na miamala ametuma. Mimi sijamshindwa, mimi nasikiliza, mimi na akili. Yeye ndo oh. Mmeenda polisi nyinyi, mmeshtaki nyinyi. Au sasa hivi mimi nina ushahidi tu. Mtu akishanifika hapa, yani huyo pia hajanishinda, hajanifika hapa. Wewe una miaka 5 una bifu na mimi. Bifu lipi? Miaka 5 years. Kila ukienda unataka kuonekana wewe ndo mzima Gigi chizi. Ina maana hata vichaa hawaonekani kwenye kioo tu. Hata kwenye simu hivi kichaa kimmoja uchizi. Wewe kunitumia akili kila siku unaonekana mimi sio mzima, wewe ndo mzima. Unanilipia kodi wewe unalipa ada yangu wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia alosuka hizi nywele alikuwa naye sio mzima, najua namsuka mtu ambaye anakota makopo akaokotea. Wewe nunua filter za 5000 wewe. Filter za 200 zinakuzalilisha. Hii picha yake niloposti kama avatar. Ile kaeka hivi kama Wakanda Forever. Hii mimi sikuogopi bwana. Ah. Bwana wewe mimi siwezi bwana. Yo. Sheria sijui mwanasheria wako mwambie atakutana na wangu. Alafu usite wanasheria tena, tunaita attorney. My attorney, my advocate, my lawyer. I beg you, you better know English now. Find a good makeup artist for your health. Because the only thing you hate in your body is your face. Kingine nikwambie kitu, mi baba yangu amenikataa. Ila wewe umemkataa baba yako. Unamng'ang'ania baba watu mzee Malinzi. Baba yangu mimi naitwa Diva Malinzi. Wewe Diva Malinzi wewe. Kipele nini huyu? Baba yako mzazi yuko pale, si fundi seremala, unamkataa mzee wa watu. Hujui alisimama kwenye upande gani mpaka ukazaliwa. Wewe unamkataa babako. Mamako ashakuja hadi Klaus analia. Mwanangu, eti sio mamangu. Wewe utanikuta nichanganya mimi umemkataa babako na mamako umewakataa hivi kisa eti sio matajiri. Sasa wewe una akili wewe. Wewe unaniita mimi public toilet. Wewe unajua how important public toilet is. Utakuja ubanwe kwenye daladala ndio utajua how. The public toilet and public figure. What is being public toilet? Itakuwa ni shida. I'm public figure. Eh? Influential. Influential, confidential. Mwaka juzi tuligombana hivi hivi, akajifanya tena kupeleka mahakamani, nimekosa dili la milioni 50. Wewe ulipwi wewe. Hakuna mwenye mia. Akaja tena tio Diamond kanambia nimsamee. Safari Diamond usimuombe anisamee. Muacha ninyooshe. Nataka kunyoshwa. Nataka tunyoshane. Wewe utaacha kuongelea ongelea watu mitandaoni kwa sababu hujui tumezaliwa wapi. Umeelewa? Hapo unasikia kitu giki kazaliwa chooni, ukafikiri mimi najichukulia kama chizi. Mbona mimi najichukulia kama Yesu. Kwani Yesu kaza kwenye boma la ng'ombe, kwenye boma hamna tu choo. Ila ng'ombe anakunya pale anakula hapa. Baby mimi na Yesu ni mtu.
Yaani naijua haki yangu, najua do's and don't, najua where I'm wrong, I know where I'm right, and mostly is I know when I'm not wrong. And I know when someone is trying to take me down. Wewe unajaribu kunimanipulate mimi uonekane wewe mwamba, watu wa kuogopa. Hata kuogopa nani? Umeingia live hapa kisauti kama mbu. Nyenye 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 ngongo. Uingie live bila kugombana na mimi. Kwanza nikiacha kugombana nawe unajua utrend. Si unajua utrend? Watu wote hawakupendi kwa ajili ya ufeki feki watu. Kila mtu unagombana na watoto wadogo. Eti oh, unanuka. Baby kunuka ngonda. Si pambe mimi uko Tariki anashinda nalo huko basi. Wewe utakuwa unapenda shombo huyu tumuishi tukaishi baharini. Au wewe kwa mimi na mpapapa. Ushasikia papa gani inanukia? Wewe papa yako inanukia nini hiyo? Inatoa carbon dioxide au inatoa oxygen? Baby hakuna kuna konukia, osha kwa wakati. Usikute unakutana mimi nimetoka chooni wewe ukapata harufu zangu mbalimbali zinakuvuruga hadi leo. Alafu wewe sio msagaji, unanusaje sehemu za mtu za siri hivyo? Kwa nini unapata kujua hadi harufu yangu ya mwili wewe? Who are you? Who are you to me? Eh, are you mad? Are you getting some physical problem to the maximum? Just buy experting show, you won't get fire. Huo moto uliowaka juzi umekuvuruga. Unaona kila mtu atakununulia furniture. Unaona Gigi atakulipia kodi. Huo moto huo. Trauma. Umemtraumatize. Hata atakutraumatize pia. The trauma you have is not enough. I'm going to traumatize you more. Love. I'm going to give you trauma, the real one, huh? Eh? Because you really need a trauma, huh? I'm going to give you a real trauma. Because now you're trying to make me feel like nobody's stupid here. You are. Kimambo anadai kodi yake, mpelekee kodi yake, usijifanye muunguzo ukwete. Eti nimeunguza vitu. Ungenipa kwanza muda kidogo ili nilipie, nifanye furniture afu nitalipa kodi. Muongo, ashindi kuwasha karatasi la limu ndani ili tu moshi utoke nje aonewe huruma. Ogopa sana watu wanaoishi kwa kutaka kuonea huruma. Wewe uonee huruma, fanya kazi wewe. Tuwaonee huruma omba omba, tuwaonee huruma maskini, tuwaonee huruma ushelodi, tuwaonee huruma yatima. Na wewe ambaye jizere $2,500 per month. Ah bro, I'm sorry. Please leave my name on your mouth. Alafu vita unaiweza. Tumalizane. Kama nilivyoongea, siku hizi watu hawafichani, kamera ziwepo. Unavyonifuata hapa mje mnanirekodi ili sio mnanikamata kiolela holela. Mimi ni kioo bwana. Mkiniteka. Mimi ni kioo bwana. Mkija yani join na defender. I'm at home relaxing. Au nikupe ratiba yangu. Leo naenda kwenye birthday hapo ya tajiri mmoja kanialika, kashanipa milioni 5. Niko vizuri, wewe njoo. Ah, wewe unanijua mimi. Jack ashanitumia hela hapa napokuambia niko lele lele. Hebu njoo, unagombana na watu walopokea hela show. Baby utakupokea hela show. Nina visenti. Are you okay? Oh. Sasa nisikilize. Kwanza nina maono. Mawigi yako mawili siyapendi, kama utakwenda gumana na mimi uyabadilishi. Lile kama la rangi ya bleach na kile kibobu kile. Usinichambie vile. Kisha unanichamba una nywele hata nani ya Vietnam raw hair kidogo tuchambane na class na level yangu. Unajua mimi muda wa kutype type kama wewe kuingia live afu sura sionyeshi. Watu wanashindwa kuelewa unaongelea nini. Njoo live show your face kwanza. Sio bora mimi najiedit kunuka. Mwenzangu kunuka utanawa. Wewe hiyo sura hata ukinawa mara 6 baby. Si ndio? Haya sawa unanuka.
Tunaosha deto, tutafuta kwenda kulipa.
Utachukua vipipi, utachukua deto, utachukua perfume. Haya sura utaitia nini hiyo? Beauty Plus utembei nayo mkononi. Oh, jamani, bora kunuka kuliko kuwa na sura personal. Sura yako iko tu personal kama mwalamia wa kivita. Mimi siwezi. Yaani sura yako unaijua wewe tu na Mungu wako. Sisi wengine wote hatuijui. Hatuijui. Nani anaijua? Anaijua aseme. Nani anaijua? Nani anaijua? Alafu sasa unamfutishana tishana maisha ya Dar es Salaam ya kufumbana midomo. Kuna Gigi mnaye kichwani. Naomba niwaahidi hivi. Yaani malalamiko yenu nimeyapata, sitobadilika kamwe. Malalamiko yenu yameshanifikia. Sijui nitamnyoosha, nitamuelekeza. Bwana hataelekezeka hata kidogo huyu. Yaani malalamiko yote yamefika, lakini wewe safari lazima nikuonyeshe kabisa kuna watoto wadogo wanakuzidi.